Kwa majina naitwa Emmanuela Mtatifikolo Kaganda, ni mkuu wa wilaya ya Babati. Kwa mara nyingine tena mkoa wetu wa Manyara na hasa wilaya yetu ya Babati tumepata bahati na fursa kubwa sana ya kuweza kuhost mechi moja matata na mechi moja kubwa sana kati ya timu yetu pendwa, timu ya Fountain Gate ambayo ni ya hapa hapa kwenye wilaya yetu ya Babati na kwenye mkoa wetu wa Manyara, mkoa wa Tanzanite. Kwa hiyo mwaka huu na sisi tumepata bahati ya kuweza timu yetu kucheza na timu ya Simba Sports Club. Sasa mtanange huu utapigwa siku ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Hakika tumeanza mwaka vizuri sana. Na sio mahala pengine, ni kwenye uwanja wetu wa Kwa Raha hapa hapa kwenye wilaya yetu ya Babati. Jamani, nitoe rai kwa wana Babati, nitoe rai kwa wana Manyara wote kwa ujumla wetu, tuhakikishe kwamba tunashiriki kwenye mechi hii matata kabisa, na hii heshima isitupite. Tuje tuishangilie timu yetu mpaka wanasimba wajifiche uvunguni. Na kiingilio ni tumeambiwa kwamba ni shilingi 10,000, 15,000, 20,000 na 30,000. Yaani kiingilio ni affordable kabisa kwa kila Mtanzania. Na kizuri niwaambie, nimeambiwa kwamba tiketi kwa hapa sisi wanababati tumeshazinunua sana na mauzo yanaenda kwa kasi mno. Sasa ndugu zangu mlioko Mbulu, mlioko Hanang, mlioko Simanjiro pamoja na Kiteto, hakikisheni wote tunakuja kuibeba timu yetu ya Fountain Gate. Hii ni timu ya mkoa wa Manyara, kama ambavyo mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kila siku anatuambia kwamba timu ya Fountain Gate ni fahari yetu. Kwa hiyo tuje, tutakuwa na mkuu wetu wa mkoa wa Manyara na si mwingine Queen wa maqueen, Queen Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, naye atakuwepo kwenye mchezo huo. Mimi pia mkuu wa wilaya Babati nitakuwepo, wakuu wa wilaya zote tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunaipa joto timu yetu ya Fountain Gate. Lakini pia wananchi kutoka kwenye mikoa, wilaya zote hizi tano za mkoa wetu wa Manyara watakuwepo. Wana Mbulu watakuwepo, wana Hanang watakuwepo, Simanjiro watakuwepo, bila kuwasahau wilaya ya Kiteto. Wote tutakuwepo kwenye mtanange huu ambao ni wa kihistoria kwenye wilaya yetu hii ya Babati. Kupitia mchezo huu au mechi hii kati ya Fountain Gate pamoja na timu ya Simba Sports Club, sio tu tutapata burudani, lakini sisi tunaichukua kama fursa. Sisi ni wasaka fursa na ni watumia fursa wazuri. Najua tuna kina mama watakaouza vyakula, lakini hoteli zetu zitajaa kwa sababu nimesikia kwamba tiketi zinauzwa kila mahala. Wapenzi wa Simba kutoka mahali kote Tanzania watafika kwenye mkoa wetu au na kwenye wilaya yetu hii ya Babati. Kwa hiyo wanababati, tutumie fursa hii vizuri. Wanaouza chakula, wenye nyumba za wageni, lakini pia tuwapokee wageni wetu vizuri kwa ukarimu, lakini wenye vyombo vya usafiri kote huko tutapata biashara. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatumia fursa hii vizuri, tujipange vizuri, tujidhatiti katika biashara zetu ili hata wageni hao watakapofika waone kwamba wamepokelewa vizuri na waondoke na memory nzuri za wilaya yetu ya Babati. Lakini pia nitoe rai kwa wenzetu management ya Fountain Gate, wageni wetu wakija wasiondoke bila kupita kwenye vivutio vyetu vya utalii. Tuna hifadhi ya taifa ya Tarangire. Wahakikishe kwamba baada ya kupiga soka na kulisakata kabumbu hapa, wahakikishe kwamba wanapata muda wa kwenda kutembelea vivutio vyetu. Tuna Lake Manyara pia iko ndani ya mkoa wetu wa Manyara na hasa kwenye wilaya hii hii ya Babati. Kwa hiyo wasiondoke pia bila kupata kupitia kwenye vivutio hivi vya utalii ambavyo viko ndani ya wilaya yetu. Na tena tunaendelea kusema timu moja, timu pamoja, yes, kama mbwai na iwe mbwai.